Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wa Bienve Ministry Online. Ninakukaribisha leo, tuna kipindi maalum, kipindi kwa ajili ya vijana. Ninaamini kipindi hichi kitakutoa mahali wewe kama kijana, wewe kama mzazi, mlezi ambaye una matarajio mazuri, una mipango mizuri katika maisha yako. Na kabla tujaanza kipindi chetu, niwatambulishe wageni wangu waalikwa, sababu ni watu wazima na wataongea kwenye kipindi hichi, watajitambulisha kwa majina yao. Hapa kuna dada kwenye mkono wangu wa kushoto na hapa kuna kaka kwenye mkono wangu wa kulia. Tuanze kwa dada hapa, jitambulishe kwa wasikilizaji na watazamaji.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Irene Seti Kiula.
Asante, karibu sana.
Nimeokoka na mpenda Yesu. Asante.
Kwa majina anaitwa Boniface, almaarufu kama Boncena, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amena. Leo tuna mada ambayo tutadiscuss kwa dakika chache tu ambayo inasema uchumba. Ni swala kwanza la uchumba, na mada kabisa yenyewe ni swali: inaruhusiwa kwa binti ambaye amechumbiwa kuenda nyumbani kwa mchumba wake na kufanya kazi za ndani? Ni swali tu ambao pamoja na ndugu zangu hapa tutajaribu kupata majibu ambao nadhani itakuwa huyu atajibu kivyake na huyu atajibu kivyake, lakini pamoja na yote itakujenga kipindi hiki. Lakini kabla tujaendelea kabisa, ni kusii uweze kutulia ili tuweze kuomba uwepo wa Mungu katikati yetu. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakurudishia sifa na heshima. Asante Mungu kwa ajili ya muda huu na wakati huu ambao umetujalia. Asante Mungu kwa ajili ya ndugu yangu Boncena na dada Irene. O Mungu, tunakualika uwepo wako katikati yetu. Kipindi hiki Bwana kiweze kutuelimisha, kuweze kuelimisha mtazamaji huyu. Tunaalika uwepo wako Roho Mtakatifu, kaseme nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo ninakuomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Ngoja nisome katika Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 24. Nitaanzia mstari wa 14 kuendelea hadi hapo chini. Biblia inasema hivi: basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia tua mtungi wako na kuomba ninywe, nawe akasema unywe, nami nitawanywesha na ngamia zako pia, basi huyu na awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka, na kwa haya nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu. Ikawa kabla hajaisha kunena, tazama, Rebeka anatokea, binti wa Bethueli mwana wa Milka mkewe Nahori ndugu wa Ibrahimu, naye ana mtungi begani pake. Naye yule msichana alikuwa mzuri sana uso wake, bikira, wala mwanaume hajamjua bado. Akashuka kisimani, akajaza mtungi wake, akapanda. Ndipo yule mtumishi akapiga mbio kwenda kumlaki, akasema, tafadhali unipe maji kidogo katika mtungi wako ninywe. Naye akasema, unywe bwana wangu. Akafanya haraka, akatua mtungi wake mkononi mwake, akamnywesha. Hata alipokwisha kumnywesha, akasema, na ngamia zako nitawatekea hata watakapokwisha kunywa. Akafanya haraka, akamwaga maji ya mtungi wake katika birika, akapiga mbio kisimani ateke, akawatekea ngamia zake wote. Basi yule mtu akamkazia macho, akanyamaza, ili ajue kwamba Bwana ameifanikisha safari yake ama sio. Ikawa ngamia walipokwisha kunywa, yule mtu akatwaa pete ya dhahabu, uzani wake ulikuwa nusu shekeli, na vikuku viwili vya mikono yake, uzani wake ulikuwa shekeli 10 za dhahabu. Amen. Swali ni kwamba binti msichana anaruhusiwa kuenda kufanya kazi za ndani, kupika, kufua nguo, kufagia nyumba, kazi zote za ndani kwa mchumba wake, kwa mume wake mtarajiwa. Anaruhusiwa kama Mkristo, anaruhusiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tumesoma habari za Elieza mtumishi wake Ibrahimu. Ibrahimu, Biblia inasema alipokuwa mzee na Mungu amemjalia mtoto ambaye ni Isaka, akamwambia sasa Isaka inatakiwa aoe, awe na mwanamke ili familia iendelee kukua, watu waendelee kuzidishwa duniani kama vile Mungu alivyobariki Adamu akasema mkaijaze dunia. Sasa ikawa mtihani kwamba Elieza unamtuma ueni kama hivi Mungu anakutuma wewe Boncena, mimi nakutuma nakwambia enda ukatafutie mtu fulani, umtafutie mwanamke. Sasa na wewe ni mtihani, sio kitu simple. Kawaida dunia ya leo hakunaga mambo ya kutafutiana mwanamke. Sasa yeye akaenda kutafuta na akajiwekea sasa vigezo kwamba huko ninakoenda nikifika kisimani, yule mwanamke ambaye atanipa maji ya kunywa na atawanywesha ngamia zangu, yule ndio. Yani akaomba akasema hivyo ndani yake, Biblia inasema. Na akakuta msichana mmoja, Biblia inasema mzuri wa uso, mrembo, na alikuwa bikira, hajawahi kukutana na mwanaume. Alivyomwomba maji, akapiga mbio akampa maji, akawanywesha ngamia wake wote, na ndani ya roho yake akasema huyu ndio Mungu amefanikisha safari yangu. Akamvisha pete kwa niaba, sio kwamba yeye ndo alikuwa anaoa, akamvisha pete ya uchumba nini nini, na process zikaendelea mpaka akaja kuoana na Isaka. Sasa ukisoma hapo haraka haraka, kwa namna moja Rebeka alifanya kazi, yani kunywesha ule Elieza maji na kunywesha ngamia zake, yani ni kazi ambayo tu kwamba angeenda kuchota maji ya nyumbani, angeenda kufagia nyumba, angeenda kufua nguo, yani ni alifanya kazi, yani ilikuwa moja ya vigezo ambavyo Elieza alijipa kabisa kwamba mwanamke ambaye nitampelekea bwana wangu inatakiwa hivi hivi. Mwanamke ina maana mwanamke ambaye ana ukarimu, sio mchoyo. Yani unamwomba maji anakupa, anawapa na ngamia zako. Unamwomba yani huyu atakujua, atakukarimu, kukaribisha wageni wakija, sababu nyumba ya Ibrahimu ilikuwa nyumba ambayo inakaribisha wageni. Sasa nianzie hapa kwa Bwana Boncena. Kwanza, mchumba ni nani wewe kwa unavyofahamu?
Mchumba mimi kama mimi ninavyojua ni kwamba ni mtu au watu wawili ambao wapo katika mahusiano kuingia kwenye kuoana, kwenye ndoa, kwenye maandalizi ya kuingia kwenye ndoa. Yeah.
Ndio mchumba huyu ambaye yani watu wawili, tunaweka mstari vizuri, ni mwanaume na mwanamke ambao wako kwenye mahusiano na wako kwenye
Yeah. maandalizi
ya kuingia kwenye ndoa, ndio wanaoita wachumba. Dada yangu Irene, sijui wewe mchumba unamuhitaje?
Ni kweli mchumba ni kati ya kijana wa kiume na kijana wa kike walioingia kwenye mahusiano tayari walishatangaza na wazazi wanajua kuwa hawa watu wako kwenye prosesi za kuingia kwenye ndoa, ndio hao watu wanaitwa wachumba.
Okay. Hiyo sasa, kwa mfano huyu Elieza, Rebeka, Biblia inasema alivyonywesha ngamia maji na yeye mwenyewe amekunywa maji ameridhika, akamvisha Rebeka pete. Sijui kama pale wazazi walikuwepo au vipi vipi hapo, sababu wao wanasema ni sharti kwamba wazazi wawe na habari, wanajua nini. Na unajua inategemea pia na mimi naweza kusema kwamba inategemea na culture. Yani nimeuliza swali alafu nimetanguliza jibu.
Tamaduni.
Inategemea na utamaduni, kwamba inategemea wazazi wajue au wasijue au vipi, Bwana Boncena?
Cha kwanza tukija kwa huyu alikuwa kaagizwa na Isaka, ni kwamba tayari huko wazazi wanajua kwamba Isaka anahitaji mke. Kama familia tayari ndugu, mpaka hao wakatumwa huyo, tayari familia inajua kwamba huyu anahitaji mke. Mpaka ikatokea sasa bwana ule mtumishi akatumwa kutafuta nani? Kutafuta sasa yule mwanamke. Tamani na maana unakuja kupata jibu kwamba wazazi inabidi wajue. Yeah. Lakini kwa mwanzoni huwa wazazi hatakiwi kujua. Kuna mazingira mawili. Kuna mengine hatakiwi wazazi kujua kabisa kwa sababu ya uchunguzi wa mwanaume kwanza. Kwa sisi wa sasa hivi, achana na kwenye Biblia, kwa mimi binafsi. Kwanza haitakiwi wazazi kujua mpaka finally ndio anatakiwa wajue.
Kwa mwanzo haitakiwi wazazi wajue.
Kwa hiyo mmeshamalizana huko nyewe wawili, mmeshakubaliana mambo yenu, mmeshapanga vizuri mikakati yenu, ndio mnakuja kwa wazazi.
Kwa wazazi ya.
Ah, wewe unasemaje hapo?
Ni kweli alivyotumwa na mpaka akafikia stage ya kumvisha pete, yaani ile pete aliweka alama kuwa huyu mtu kwa vile vigezo alivyokuwa wanavitaka au kwa vile vigezo alivyokuwa anatarajia vione. Kwa hiyo yule mtu alimuona sahihi, ndio maana akaamua kuweka alama ya pete.
Okay. Bwana Boncena, nikuulize swali moja.
Nipo hapa kwa ajili ya
Umewahi kuwa na mahusiano wakati wewe na mdada fulani hivi?
Yeah. Nishawahi.
Dada Irene, swala wanawake mara nyingi hawapendagi kujibu maswali kama umewahi kuwa na mahusiano na mwanaume?
Ndio.
Okay, na kumbuka vizuri nikiongelea mahusiano, sio kwamba ni mahusiano ile, unajua watu wengi wamekuwa washenzi sana wakisikia mahusiano kati ya mwanaume na mwanamke, wao wanafikiri tu kwamba yani ni wanafanya usherati, yani mkienda kufanya huko usherati wenu sio, yani ni mahusiano mengine. Lakini mahusiano hapo naongea na neno ambao wanasemaga eti boyfriend, girlfriend, yani ni Kiingereza tu kinatuvuruga. Boyfriend ni rafiki wa kiume na girlfriend ni rafiki wa kike. Kwa hiyo kuwa na rafiki wa kiume, huyu dada kuwa na rafiki wa kiume sio dhambi, sio kosa, na huyu kaka kuwa na rafiki wa kike sio dhambi, sio kosa, lakini inategemea ule urafiki una mipaka gani. Okay, sasa Boncena, wewe umechumbia msichana huko kwako, sababu mwanaume ambaye amechumbia msichana ni kusema tayari wewe ni responsible, yaani uko tayari kuoa, kujitegemea, hauko tena kwenye hema ya wazazi wako, unaishi kwako, una mambo yako, yani uko tayari kabisa na unaweza kubeba mzigo wote wa mke wako mtarajiwa au mke wako na mambo yote, kila kitu kinachomuhusu. Sasa wewe kwako, yeye kwamba anakuja nyumbani kwako kufanya usafi, kufua nguo, kupika chakula, kutandika kitanda, iko sawa?
Kwangu mimi kwangu ipo sawa kabisa. Yaani ni sawa, yaani ni sahihi kwa sababu ukiangalia hata kwenye maandiko ya hiyo tuliyosoma Mwanzo ya 24, yule pale alimpima yule mwanamke mpaka akamwona anafaa baada ya kunywesha ngamia wale maji, yaani kujali kwamba kamgundua mwanamke ni wakazi. So mwanamke mimi hata mimi pia anapokuja nyumbani ni majaribio, je, anafaa? Kwa sababu unaweza ukakutana na huyu pia hata kwa Isaka itakiwa kwanza wamchunguze sana. Kae kwanza wanamchunguza, anafanya kazi, anakuja ndo huyu anafaa kuoa. Kwa hiyo kwa mimi ni namchunguza mtu kama hivyo aje afanye kazi, apike, yani afue, atandike, yani afanye vitu vingi, ndo hapo sasa mtu anajua kweli huyu anafaa kuoa. Ukisema mwache sijui mpaka hiyo siku hiyo mkubaliane tu kimazungumzo tutaoana, mwisho wa siku mnakuja kuachana afu aibu.
Sasa okay. Wewe kwa hiyo wewe unachukulia kama ni majaribio ndo umtesti hapo kwamba kweli anajua kufua, anajua kupika, anajua kunani.
Yeah.
Ndo hiyo wewe unachukulia kwamba ni kipindi cha kumpima kama uwezo wake wa nani?
Ni uwezo mkubwa pia kwa sababu pia mimi naweza kaa na marafiki anapokuwa anakuja labda anakuja anapika. Pia marafiki pia au ni watu ambao wanaishi kuna watu wewe unaweza kaona jicho lako afu pia kuna watu wanaona jicho la pili kwamba bwana pale kweli pale ukienda fulani mtu wake anapika vizuri, yani tu pale hajamuoa, je akimuoa?
Kwa hiyo wakisema huyu hapana, yani ametupikia ovyo, yani vitu vingine yeye hajui.
Ndio sasa
Hajui kutandika kitanda, inawezekana hajafundishwa, hajui kufua nguo, labda kwake siku hizi kuna mashine za kufua nguo. Yani mazingira yako yani kama ni tofauti na ya kwake hautamuoa.
Sasa hapo ndio itakuwa utaangalia sasa moyo wangu ulikuwa umetarget nini, kwa sababu yani kwanza mwanamke nitakiwa ajue vitu vingi vinavyohusiana na mwanaume. Ndio maana mtu kama hivyo wanaume ambao pia wana malengo mazuri.
Haya, ngoja nitarudia kwako. Dada Irene.
Be.
Sasa Boncena anasema yeye kama mwanamke ameshamchumbia, ameshajitambulisha kwao, ameshatambuliana kila kitu, lazima aje atesti sasa kama anajua kupika, anajua kufua, anajua yani yale mambo ya ndani anajua kuyaweka sawa. Wewe unasemaje kuhusu hilo?
Yaani mimi nitakuwa kinyume kidogo na yeye.
Unajua mwanamke
Na lazima uwe kinyume, unajitetea au unaenda unaeleza kabisa ambavyo
Yaani naeleza ninavyojua au ninavyosikia ndani mwangu. Kwanza kabisa mwanamke sio majaribio, akaye akijua hivyo. Na ndoa zetu za Kikristo au kijana anapofikia ile hatua ya kuoa, kwanza huwa anamshirikisha Mungu, anamuomba Mungu. Kwa hiyo unapokutanishwa na mwanamke au na mwanaume, tayari Mungu amekujibu lile hitaji lako. Kwa hiyo sio majaribio tena.
Ni moja kwa moja.
Yaani ni tayari huyo ni wa kwako.
Okay, kwa hiyo wewe unakubali kwamba unaweza kuenda kufanya zile kazi zote, unafua nini, umechumbiwa kabisa, ameshajitambulisha kwenu, ameshakuvisha pete kabisa rasmi, ameshalipa na mahari, mko kwenye maandalizi ya ndoa, unaenda kufanya kazi zote?
Siwezi kwenda kufanya kazi zote kwake kwa sababu tayari nitakuwa bado
Utakuja kuacha dadangu. Ehe. Hawezi kufanya kazi wakati ndo kazi zinaenda kusubiri huko.
Maana alivyotangulia kusema Boni.
Ah, yani wewe usimjibu Boni, wewe nijibu mimi.
Huwezi kuachwa kama kweli amezamiria na kama kweli ni mpango wa Mungu kuwa labda Irene atakuwa na fulani, eti kwa majaribio yale.